Ni mkutano uliokutanisha wadau wa TEHAMA wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa kisiwa cha Unguja, ambapo Naibu katibu mkuu mifumo ya kodi na fedha akatumia mkutano huo kuwataka maafisa TEHAMA kutambua kwamba kwa sasa serikali inataka kuendeshwa kimtandao, hivyo wana wajibu wa kubadilika katika kazi zao.
Huu mfumo plani ilikuwa uanze mwezi wetu wa 4, na hiyo bado target tunajaribu kuipush, lakini kama unavyofahamu kuna challenge ya pale na pale, lakini tunategemea vyovyote itakavyokuwa, Mungu akitujalia, kabla ya June uwe tayari.
Kwa sasa tumeunganisha asilimia 80 ya mobile network operators na internet service providers waliopo Zanzibar, na tangu tumeanza sasa tuna mwaka mmoja na nusu, serikali tayari imeshakusanya zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 25 kupitia huo mkongo wa taifa wa mawasiliano.
Mkutano huu kwa ujumla, baada ya kukutanisha wataalamu wa ICT, itasaidia kwanza kuongeza uelewa, lakini pia utasaidia kufanya maafisa wa IT sisi ambao tuko katika Serikali ya Mapinduzi kubadilika na katika muonekano wa kufanya kazi kidijitali.
Mkutano kama huo unatarajiwa kufanyika kisiwani Pemba mwezi ujao, ukiwa na lengo la kuwafahamisha maafisa TEHAMA wa serikali juu ya wajibu wao juu ya mfumo mpya wa kidigitali wa serikali.